Wakati wao uliisha. Sasa ni wakati wa tuta mpaka 2028. Mr. Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Speaker, hapa Jacaranda ni kama shule. Na hii shule ya Jacaranda kuna wanafunzi wamerepeat na kuna wengine ndio wameingia. Ukipata mtu ako Jacaranda na bado anasema one term, yule ni mtu mwenye amerepeat na haelewi Jacaranda inakuanga namna gani. Mr. Speaker, tunafundishanga hapa watu. Mtu anakuja hapa anang'ang'ana kusema one term, one term, one term. Inatakana kuwe hii miaka yote umeishi surely. Kama huwezi tumia akili, si utumie tu macho basi. Walisema akili hamuna, lakini basi utumie macho. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Hapa Kenya hii wakati tunaambia watu ni two term. Ni kwa, number one, haijawahi happen in Kenya kwamba president anaenda one term. Na wakati wa kwanza Rigathi Gachagua alikuwa anatuambia hata mende inaweza toa Ruto. Saa hii kimeumana, anawaambia ndugu zangu, kimeumana. Hapa ni ngumu. Amewaambia hapa kutoa hii jamaa, kutoa hii jamaa si kazi rahisi.
Umekuja.
Mr. Speaker, saa hii hata wakati Sifuna anafika mahali, nakumbuka kuna wakati Man City ilikuwa inacheza, alafu wakawa wamefungwa mabao 4, wakataka kuingiza Aguero. Aguero akarudi nyuma akasema bwana, hapana, siendi kiwanja. Mr. Speaker, saa hii hata huyu Sifuna atakataa hii kitu. Atarudi nyuma atasema mimi siingii hiyo sapo. Mjaribu Kalonzo. Kwa sababu Uhuru aliona kimeumana, akaita Kalonzo kwamba Kalonzo, bwana, hamuoni huku nje mawingu imetanda. Kalonzo akamwambia mimi nilijitoa kitambo, hiyo kumbafu mimi siko. Tafuta mtu mwingine. So as we speak, hakuna mtu opposition ako tayari kuface William Ruto. Hakuna. Ukiangalia Kalonzo anaongea lugha yake, Sifuna anaongea lugha yake, Matiang'i anaongea lugha yake. Kila mtu Gachagua saa hii alisema ataenda Mashujaa Day kule. Aliangalia akaona bwana, mimi ni kama mimi sina langu. But yote 9 10 ni kwamba serikali ambayo tuko nayo William Ruto, ukiangalia kazi yenye William Ruto amefanya mwenyewe na kuogopesha. Hata hao watu wenyewe wameogopa. Wanasema ya kwamba wanaenda Migori. Gladys Wanga amewakaribisha Migori. Lakini ya, asante sana.
Gladys Wanga Homa Bay, wewe umechanganyikiwa. Wewe umeshakunywa pombe.
Asante sana. Homa Bay. Wamenirekebisha kumbe sio Migori, ni Homa Bay. Asante sana. Mapengo anaelewa. Sasa Homa Bay. Gladys Wanga amewakaribisha Homa Bay. Lakini mnajua Gladys Wanga ni nani? Wacha niwaambie tu ukweli. Mnajua Gladys Wanga ni nani? Lakini amesema mumekaribishwa Homa Bay. Unajua nilikuwa tu hapo nikawaambia mkaribishe Linda Mwananchi kila mahali. Watu wanajiita Linda Mwananchi, wanalinda mwananchi, lakini hawawezi linda jina ya chama yao. Hawawezi linda jina, lakini wanajiita Linda Mwananchi. Jina ilienda kitambo na mtu mwingine. Saa hii hawa wanakimbia na mkebe, wanafikiria ati wako na jina ndani. Wanaenda kwa sana, waambie hii jina ni ya wenyewe, hii si yenu. Je, kama hawezi linda jina ya chama yake, atakulinda wewe? Wewe unasema ati unaenda kulindwa. Watakulinda aje? Na hata kulinda tu jina ya chama imekuwa ngumu. Wengine hapa ninaona wanadanganya ati wamepigwa na goons, wanajipaka nyanya. Bwana, sisi si watu wajinga bwana. Unajua Wakenya tunajua hata wako hapa amekuwa wapi?
Ni nani?
Oriati Bim anajipaka nyanya na sahau mbegu ya nyanya hapa. Alafu tuna hadi nimepigwa, na tukiangalia vizuri tunaona mbegu ya nyanya bado iko hapa. Mjipange vizuri, ukitaka kudanganya tumepigwa na goons, panguza vizuri, toa mbegu za nyanya zote ndio udanganya umepigwa. Sisi tunaangalianga vizuri sana. Na watu wa two term sisi tuko macho. Saa hii wakubwa wenu wamekosana huko juu. Hapa chini wadogo wao wamekosa namna, wameanza kudanganya, wengine watajikidnap. Kuna mmoja hapa very soon atajikidnap, namjua, nimemuona hapa hivi. Atajikidnap very soon. Asante sana Mr. Speaker. Ndio.